Sema kwa lugha za wanadamu na za malaika, kama sina upendo, nimekuwa shaba
kama sina iliyo na upatu
uvumao. Tena nijapokuwa na unabii na kujua siri zote za maarifa yote,
Tena nijapokuwa na imani
timilifu kiasi cha kuweza kuhamisha milima, kama sina upendo,
si kitu mimi.
Tena mali zangu zote kuwalisha maskini, tena nikijitoa mwili yangu niungue moto, kama sina upendo,
nikitoa tena haina faida kitu.
Amen.
Hainifaidie kitu. So.
Amen. Pigia Yesu makofi.
Clap for Jesus.
Amen.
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 Kuna somo ambayo tunataka tujifunze pale tukuile usomi tumesoma.
There is something that I want us to learn from the word that we have read.
Unaona tuko watu wengi humu.
You see that we are very many in this place.
Tumesoma Biblia ile ile.
We have read that same Bible.
Haiko aseme tumesoma iko ni Kiswahili mbili tofauti.
It's not like we have read different different
Hata wale ambao wamesoma kwa English ni English ile ile.
Even those that have read in English, they've read that very version.
Lakini sidhani kabisa kama tunaweza kusoma sawa sawa.
But then I don't think that we can read the same thing.
Tukaenda, yani unaenda point na point na kama vile sisi wote tuende sawa sawa, sidhani kama inawezekana.
I don't think that we can rhyme together equally.
Amen.
Amen.
Na hapo nimejifunza kitu kimoja.
And I have learned one thing.
Kwamba wakati mko watu wengi,
that when you are many,
tunatakiwa tuwe watu ambao tunachukuliana.
We are supposed to be people that help each one another.
Tuwe watu ambao unajua kwamba mimi naweza hiki na hiki siwezi.
That we should know that this I can handle, this he can handle.
Sisi wote tunaweza kuwa tumeokoka.
We may all be saved.
Sisi wote kabisa tumeamini.
We have all believed.
Wote tunampenda Mungu.
We all love God.
Lakini tuko tofauti.
But we are different.
Kila mtu ana kitu ambacho Mungu ameweka ndani yake ambayo ni tofauti na mwingine.
Everyone has something that the Lord has put inside of them that is different from another person.
Kile ambacho wewe unaweza kukifanya, mimi siwezi kukifanya.
That thing that you can do, me I cannot do.
Kile ambacho mimi naweza kufanya, wewe hauwezi kukifanya.
What I can do, you may not be able to do.
Na hata kama unaweza au mimi hata kama naweza,
But even if you can manage, or even if I can manage,
lakini namna ambavyo nitakifanya itakuwa tofauti na wewe.
The way I shall do it will be different from yours.
Nataka nikuambie kwamba maturity au ukubwa ni kuelewa kwamba niko tofauti na mwenzangu.
I want to tell you that maturity, Is to understand that you are different from other people.
Na wakati uko naomba,
Now when you are praying,
na wakati yani ukiwa kwenye kipindi ya maombi,
even when you come into a session of prayer, you're supposed to understand
unatakiwa uelewe ya kwamba kile ambacho Mungu atakutendea
that God is going to do for you is different from what God shall do for another person.
ni tofauti na kile ambacho Mungu atatendea mwingine. Sababu Mungu ameumba kila mtu na misio yake.
Because God has created everyone with a different mission.
Mungu ameumba kila mtu na kitu chake special.
God has created everyone with something special about them.
Kwa hiyo mwingine akipata hiki,
That means that if someone gets this, if he gets it today, You might get it tomorrow.
akikipata leo, inawezekana wewe utakipata kesho. Inawezekana wewe umeshakipata, naye ndio imefika wakati wake.
Or you might have gotten it before. And now it is that person's time.
Kwa hiyo unaelewa.
That means you understand.
Haleluya.
Amen.
Nataka uangalie jirani yako.
I would like
Biblia tumesoma
the Bible where we have read.
iko naongelea quality za mtu ambaye yani kabisa ni wa kiroho.
It's talking about a person that is spiritual.
Mtu ambaye anaweza kuomba.
A person that can pray.
Mtu mwenye imani ya kuhamisha milima.
A person of faith. A faith that can shift mountains.
Mtu mwenye anaweza kujitoa hata aungue kwenye moto.
A person that can give himself to even be burnt.
Mtu ambaye anaweza kunena kwa lugha za wanadamu.
A person that can speak in tongues of men.
Anaweza kuongea Kiganda.
That person that can speak in Luganda, that can speak in Kiswahili, that can speak in Hebrew language,
Anaweza kuongea Kiswahili. Anaweza kuongea Kiebrania. Anaweza kuongea Kirusi
someone that can speak the Russian language, and Arabic and many other tongues of men.
na Kiarabu na lugha zote za wanadamu. Akimaliza lugha za wanadamu anaongea za malaika.
Now when he's done with the tongues of men, he goes to tongues of angels.
Huyo mtu.
That person.
Lakini Biblia inasema kama hana upendo,
The Bible says that if that person does not have love, that if that person does not have love,
kama hana upendo, ni kama shaba.
Shaba ni semba. Ndio kitu kimoja ambacho kinaweza kukusanya watu,
It is something that can gather people.
ile ambayo Biblia inasema ni vema na ya kupendeza
That which the Bible says that it is good and it looks
ndugu kukaa pamoja
for brothers to sit together and in unity.
na kwa umoja, sababu pale ndio kwenye Mungu anaachiliaka baraka zake.
Because that is where God releases his blessings.
Tunaweza tukaomba hapa pamoja,
We can pray here together,
lakini kama hatuna umoja, tunaweza kuongea lugha moja kama hatuna umoja.
but if we do not have unity, we can speak the same language. But if we do not have unity, we can sing the same song.
Tunaweza kuimba nyimbo moja kama hatuna umoja.
But if we do not have unity,
Ina maana presence yetu hapa haina baraka za Mungu.
it means that our presence here does not have the blessings of God.
Na kitu kinaweza kutufanya kuwa pamoja na kwa umoja
And the thing that can make us to be together and in unity, it is something called love.
ni kitu kinaitwa upendo, sababu hapo ndio pana baraka za Mungu.
Because that is where the blessings of the Lord are.
Nikwambie, baraka inapita mamilioni ya madolari.
I tell you, blessings. Blessings are better than millions of dollars.
Baraka inazidi nyumba nzuri, sababu baraka za Bwana ndio zitakupatia utajiri.
Blessings are better than a beautiful house. Because the blessings of the Lord are the ones that shall give you wealth.
Baraka za Bwana ndio zitakupatia utajiri ambayo haina machungu.
Because the blessings of the Lord shall give you wealth that has no bitterness behind it.
Unaweza kawa na utajiri,
You might live in wealth.
unaweza kawa wewe ndio Bill Gates, lakini kama yule utajiri wako haina baraka,
You might be the Bill Gates. But if that wealth of yours doesn't have the blessing,
utakosa amani.
you shall lack peace.
Kuna watu wako na mapesa lakini hawalalake kukitanda, wanamwambia lala chini sababu afya imeshakataa.
There are people that have money, but their health does not permit them to sleep on the bed. They sleep on the floor of the Lord.
Mimi itakupatia chote ambacho unahitaji
Each the blessing shall give you everything you need.
na utaenjoy vitu ambavyo Mungu amekupatia.
And you shall enjoy the things that God has given you.
Na hiyo baraka inatokana na kitu kinaitwa upendo wa Mungu.
And those blessings come from something called love.
Piga sembale. Unasikia ile sembale?
You hear that symbol?
Unaisikia?
You hear it?
Piga tena. Piga tu mara moja tu. Unasikia?
You hear that symbol?
Inapiga alafu inaishia tu mnjia.
It hits and then it stops along the way.
Piga tena. Inapiga inaisha, si haifanyi hata in minute. Piga tena. Unaona ile mfano kwamba unaweza kuwa umejazwa na Roho Mtakatifu,
You see that example? That you may be filled with the Holy Spirit.
unaongea kwa lugha za wanadamu na za malaika,
And you may be speaking in tongues of men and of angels.
lakini kama hauna upendo unakuwa kama ile kitu, piga tena,
But if you don't have love, you are like that thing, you are like that sound.
inafanya kelele tu, iko sauti ya mzuri, sembale inapiga mzuri,
It is a good sound,
lakini haidumu, haiendi mbali.
but it does not last. It does not go far.
Ukiomba bila upendo ndani mwako, yani ujue kwamba maombi yako iko inaishia tu hapa.
If you pray without love inside of you, know that your prayers are stopping.
Haidumu, haiende, haifike kwenye nani, haifike kwenye kiti cha Mungu,
Your prayers do not reach the throne of God.
haifanye kitu chochote.
Your prayers do not do anything.
Inatoka sauti kazuri, cha piga,
It comes out with such a beautiful voice.
ina kamzuri tu, kama vile unaweza omba Mungu Baba, unaongea kabisa na maneno kabisa, unasikia kabisa huyu anaomba,
It sounds very nice. The way you can pray to God and you say, Father, you start speaking and then people say, oh, this person prays.
lakini kama upendo haiko ndani mwako,
But if there is no love inside of you,
inakuwa sauti ambayo haidumu.
it is sound that does not last.
Haleluya.
Amen.
Upendo ni kitu kidogo sana, lakini ni kigumu sana kukipata.
Love is something very small, but it is very hard to get.
Kitu kidogo tu, love,
Something small as love, but to get it, it is hard.
lakini kuipata ni kazi. Kuna watu mimi nimewahi kuona mtu anajiua
There are people, I've seen someone killing themselves because they failed to get someone that could say, I love you.
sababu alikosa tu kumwambia nakupenda. Dada wa mzuri, iko wa mzuri, anavalaka vizuri, anajiparfume vizuri, anatembea barabara, anaenda kanisani, anaenda wapi sokoni, lakini ameishi miaka hakuna mtu anamwambia nakupenda.
A very beautiful sister, a very beautiful lady. She is well. She sprays herself good perfume. She walks on the road. She goes to church. She goes to the market. But she has lived for years with nobody saying they love her.
Akasema mimi naishi kwa nini sasa?
Now she said, now why am I living?
Afadhali nijiondolee uzima, najiua.
Like, she was like, I would rather die. And then she committed suicide.
Kitu kidogo lakini vigumu sana kukipata.
Something very small but very hard to get.
Lakini niseme hivi ya kwamba mtu ambaye ameokoka Mtu ambaye amemwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, kitu kikubwa ambacho kinatakiwa kijae ndani ya maisha yako
Let me tell you this. A person That is person that has believed in Jesus as Lord of their life. The thing that is supposed to fill your life is love.
ni upendo. Upendo.
Love.
Ndio maana Yesu anasema,
Because that's why Jesus says
utampendaje Mungu usiyemuona
that how shall you love a God that you do not see
na haupendi ndugu ambaye unamuona kila siku?
when you do not love that brother that you see on the daily?
Utapenda namna gani Mungu ambaye haumuone?
That how shall you love a God that you don't see when you cannot love that person that you pray with in church, when you do not love them?
Ndugu yako ambaye mnaomba naye kanisani haumpendi. Upendo umekosekana duniani.
Love. Love has been rare, is rare on earth.
Na kitu cha kushangaza, fasi ambao watu wanatakiwa wapate upendo,
And something that is surprising, places where people are supposed to find love,
yani ndio kwenye kuna matatizo, tena ndio kuna chuki ya kupita.
those are the places that are full of problems and hate.
Makanisani ndio kuna matatizo.
There are problems in churches.
Ukiangalia walevi namna ambavyo wanakunywaga pombe,
If you see the way the drunkards drink their alcohol,
mimi kwa mtu hana pesa,
you see someone that does not have money, but when they leave home,
lakini akitoka nyumbani atarudia magharibi ashalewa, na hana hata kitu mposhi, lakini anarudia amepata pombe.
they will come back when they are drunk. Even when they left with nothing in the pocket. But he comes back when he has gotten alcohol.
Unaona walevi kama wanaweza kupatiana mapombe wakanunuliana kwa upendo,
If drunkards can buy alcohol for each other with love, but in church, people come with problems.
lakini kanisani watu wanakujaga na matatizo, na mwenzako iko na solution ya matatizo yako,
When there is a person that has solutions to their problems, but people live with those problems they came with.
lakini anarudia na ile matatizo yake, na tena anarudia na anaongezewa tena matatizo mengine,
And then the person goes back and gets even bigger problems because there is no love.
sababu ya kukosa upendo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Magharibi ya leo Mungu anatuinterpele,
This evening, the Lord
anatukumbusha kwamba tunatakiwa kupendana
is reminding that we are supposed to love each other
ili dunia itambue ya kwamba
so that the world can know that we are truly saved.
tumeokoka kweli kweli. Dunia itambue ya kwamba tunaenda mbinguni.
The world may know that we are going to heaven.
Wakikuona matendo yako, wakiona namna ambavyo una treat mwenzako, waelewe ya kwamba kuna upendo kati yetu.
When they see the deeds you do, when they see the way you treat others, that they may understand that there is love between us.
Kanisa ambalo lina upendo ni kanisa lenye nguvu.
A church that has love is a church that is strong.
Kanisa ambalo lina upendo ni kanisa ambalo lina upako.
A church that has love is a church that is anointed.
Upako sio kunena kwa lugha.
Anointing is not just speaking in tongues.
Biblia inasema hata kama ukinena kwa lugha za wanadamu na za malaika,
Bible says that even if you speak,
hata mapepo inajua lugha.
even demons know those tongues.
Kama hauna upendo ndani mwako, ni kelele, ni sembale inapiga tu.
If you do not have love inside of you, it is noise, it is like that instrument.
Mungu atusaidie kanisa Maranatha tuwe na upendo wa kweli.
May the Lord help us, this Church of Maranatha, that we may have true love.
Sababu tukiwa na upendo wa kweli
Because if we have true love,
itafanya Mungu afanye mambo makubwa katika maisha yetu.
it shall make God to do great things in our lives.
Itafanya Mungu atupatie vitu vyenye hatustahili kupata.
It shall make God to give us the things that we do not even deserve.
Itafanya Mungu atuinue namna ambayo tutashangaa.
It shall make God to lift us in ways that we shall not understand.
Sababu hata watu wa dunia wanasemaga upendo ni nguvu.
Because even worldly people, they say that love is strength.
Kama dunia inaweza kujua kwamba upendo ni nguvu,
If the world can know that love is strength,
sasa sisi ambao tumeokoka tukitimiza ile amri
now us who are saved, if we fulfill that, we shall have, how much more strength shall we have?
tutakuwa na nguvu kiasi gani? Haleluya.
Amen.
Kuna matatizo mengine
There are a particular problem
haiwezi kutoka kwenye maisha yako hata kama ukiomba, hata ukiombewa na nani,
that cannot leave your life, no matter how you may pray, no matter who prays for you,
hata ukiombewa, ukiwekewa mikono ya wale wenye upako, unajua
irrespective of whose hands on you, that problem may never leave.
haiwezi kutoka ile matatizo. Upendo tu inaweza kutoa ile shida.
Love alone can remove that problem.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Upendo inaweza kutreat magonjwa.
Love can treat sicknesses.
Yesu wakati wote alikuwa anaponya wagonjwa.
When Jesus was healing the people, he used to heal people a lot, sick people.
Utasoma Biblia inasema Yesu akamwonea huruma.
And then you'll read in the Bible, it says that Jesus had mercy on him.
Huruma inatokana na upendo.
Mercy comes from love.
Upendo ndio inakutumaga uonee mtu huruma, sema yeo,
It is love that makes you to have mercy, to pity someone.
ndugu yangu anagonjwa, ngoja niende kumtembelea hospitali.
And you say, oh, my brother is sick. Let me go check on them in the hospital.
Upendo, ile huruma ambayo inasukumwa na upendo
Now that Mercy or that pity that comes from love.
Wakati uko nyumbani kwako unataka kulala, unaanza kuombea mtu fulani.
When you are at home before you sleep, you find yourself praying for someone.
Unamuwazia mawazo mazuri.
You think good thoughts about that person.
Kukosa upendo
No, lacking love.
inafanyaga hata ndoto zingine unakuwa unalotea mtu tu vitu vibaya.
It makes some people dream only bad things about other people.
Yaani utaongea kama vile ni Mungu amekuonyesha.
Now you start speaking like God showed you.
Mungu Mungu amenionyesha kabisa.
You start saying, oh, God truly showed me
Ulikuwa unatembea alafu ukapata ajali.
that you were moving and then you got an accident.
Uliumia sana, yani nikaomba sana, nikambembeleza Roho Mtakatifu kwa ajili yako.
That you got an accident. Then I started praying so bad.
Wakati ingine sio ndoto, sio maono, lakini ni mawazo ambayo yanasukumwa na chuki.
I started begging the Spirit on your behalf. Sometimes it is not even a vision, but there are thoughts that are pushed by hate.
Kwa hiyo wewe hauwazi yake mwenzako mazuri,
That means for you, you don't even think anything good for your brother.
hauloti yake mwenzako mazuri,
That you cannot dream anything good for someone else.
unamloteaga tu maaksida, matatizo, iko mprizo, anagonjwa.
You're dreaming about accidents and problems and prisons and sicknesses.
Hiyo ndoto zako za kusukumwa na roho mbaya zishindwe kwa jina la Yesu Kristo.
Those dreams of yours that are influenced by a bad spirit, let them be fail in Jesus' name.
Ukimpenda mtu, fasi ambapo kuna upendo, hakukwake mind negative.
If you love someone, a place where there is love, there is no negative mindset.
Kuna kuwaga tu maneno, mawazo mazuri.
It is only good thoughts.
Hata mtu akifanya kibaya,
Even if someone does something bad, you change it to make it good.
unaigeuzake kuwa ya mzuri. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Utaona mtumishi wa Mungu amefanya kosa kweli.
You shall see a servant of God when they've truly done something wrong.
Amefanya kosa, mwimbaji amefanya kosa.
When a singer has done something wrong, and then now you, the Christian,
Alafu na wewe Mkristo unaipost kabisa ke fulani alianguka.
you start posting it saying so and so has fallen.
Hakuna upendo pale.
There is no love there.
Ukiangalia watu wa dunia, sijawahi kusikia Muislamu shehe
If you see worldly people, I've not seen a Sheikh, a Muslim,
anaongea mwenzake shehe vibaya.
talking bad about another.
Hata kama ni mchawi sijawahi kusikia akimwongea.
Even if the person is into sorcery, I've not heard them speak.
Lakini utasikia mapasta wa leo, maprofeti wa leo,
But you shall see pastors and prophets of today going
iko naenda kwenye televisheni kutukana tu mwenzake,
to television stations to abuse their friend, to say so and so is a false, so and so is false, and so and so is false.
kusema mwenzake huyu ni wa uongo, huyu ni wa uongo. Sababu gani? Kukosa upendo.
Why? Because there is no love.
Haleluya.
Amen.
Mungu atusaidie kanisa, tuwe na upendo.
May the Lord help us, church, that we may have love.
Sababu tukiwa na upendo, Mungu ana promise ya kwamba atashusha baraka zake.
Because if we have love, God promises that he shall release his blessing.
Na hizo baraka ndio zitakutajirisha.
And those blessings are the ones that shall make you wealthy.
Hizo baraka ndio zitakupeleka Ulaya.
Those are the blessings that shall take you out of this country.
Hizo baraka ndio zitakupa ndoa.
Those are the blessings that shall give you a marriage.
Hizo baraka ndio zitakuinua, zitakufanikisha kwenye kazi yako.
Those are the blessings that shall give you a promotion at your job.
Hizo baraka za Mungu zitakupatia vitu ambavyo haukutarajia kuvipata.
Those blessings of God, they shall give you things that you did not even ever think you'd get.
Inatokana na upendo.
It comes from love.
Haleluya.
Amen.
Magharibi ya leo, maombi ambayo tunataka kufanya, nataka ucheki roho yako.
The prayer that we want to make this evening, I want you to check your heart.
Sababu tukimaliza wiki mbili ya maombi,
Because if we spend 2 weeks praying,
alafu maombi yako iko napiga tu kama sembale,
when your prayers are just hitting like a cymbal, that it is so bad.
ni huzuni, unajinyima chakula ya nini?
Why are you denying yourself food?
Unajikosesha usingizi ya nini?
Why are you denying yourself sleep?
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tutaendelea na hii somo. Nitaongea.